يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Shukrani ni zake Allah azza wa jal kutuwezesha tena kukutana katika kipindi hiki maalum cha Ramadhan kilichoandaliwa na Malindi Youth Project. Ukiwa umepitia katika channel yetu ya Malindi Youth Projects, usisahau kusubscribe, usisahau kubofa like na kuacha comments pale chini. Vile vile tukirudi tena katika yale tunayozungumzia, tukiingia katika mada ya tatu. Mada ya tatu tutazungumzia kuhusu jinsi gani ya kujifanyia muhasaba, accountability ya nafsi, jifanyie muhasaba ya nafsi na jinsi gani ya kuendelea kuishi katika yale malengo ulioyafikia hata baada ya Ramadhan. Kwa hivyo kuwa na sisi hadi tamati ili uweze kufaidika. Pengine kuanzia kabisa, ndugu zangu tulioko hapa studioni, Allah azza wa jalla anasema balil insanu ala nafsihi basira, kwamba mwanadamu yeye ndiye anajifahamu yani zaidi ya yaliyomo ndani ya nafsi yake. Sasa pengine tukianzia kwa hapa kabisa, ni jinsi gani yani tutaelekezana tuweze kufahamiana, yani ni umuhimu wa kila mtu kuifahamu nafsi yake na kuifanyia mizani na kuangalia yale anayoyatenda na kuyapima kwa mizani ambayo inayofaa. Hii nikianza upande wangu wa kulia, Alakh Muhammad.
Naam, bismillah. Mi ningesema tutumie formula ya Sayyidatuna Aisha yenye alisema radhiallahu anha, lau kana awwala ma nazala min alqurani la taznu laqala an-nas wallahi ma natruku zina abada walau kana awwalu ma nazala la tashrabu alkhamra laqala an-nasu wallahi la nashrabu alkhamra la natruku alkhamra walakin awwala ma nazala huwa suwar almufassal fiha dhikru aljanna wan nar hatta thabat alqulub ila rabbiha thumma nazala alharam walhalal.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo naam, nita translate.
Pengine utueleze kwa
Kitu cha kwanza Sayyidat Aisha asema kitu cha kwanza chenye kilishuka katika Quran katika dawa ni suwar mufassal, zile sura fupi fupi zenye zinataja janna na nar sana, mpaka nyoyo za watu zikarudi kwa Allah, zikaelewa kuwa kuna janna, kuna nar, kuna adhab, kuna ilmu ghaib yani, halafu ndo zikashuka halal na haram.
Naam. Naam.
So self accountability itakuwa rahisi kwako ikiwa wewe mwenyewe utajikumbusha kuwa kuna janna, utajikumbusha kuwa kuna nar, kuna maut, kuna sakarat, kuna adhabu al-qabr.
Sahih.
Hizo vitu ukijikumbusha kila mara zitakusaidia pia wewe mwenyewe kuji keep on check, yani utakuwa checked in every time kimambo ya hutoangukia haram rahisi, kwa sababu you always self accountability uko nao yani.
Naam.
So naona maybe hiyo point ya formula ya Sayyidatina Aisha radhiallahu anha itakuwa na athari kubwa sana katika kujiangalia
Naam.
vipi utajiweka katika straight
Naam.
Naam, wallahi nukta muhimu sana na nukta ghali ambayo vijana wanafaa waichukulie na tuichukulie sote kwa ujumla.
path inshallah. No.
Pengine Alakh Ibrahim, nikija kwako, jinsi gani mtu atafanya muhasaba wa nafsi?
Kusema la kweli, nukta hii ni katika nukta ambazo ni muhimu sana kwa mtu ambaye ni Muislamu, mtu ambaye ni mu'min, na kujitahidi saa zote kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Na mara nyingi katika maisha yetu sisi kama wanadamu huwa yani tunaiendea mbio au kuijali zaidi madhari yetu vile ilivyo, na ile halina ubaya mtu kupenda kwamba yeye anaonekana mwili wake mzuri, mavazi yake mazuri, vile anavyojiweka anajiweka vizuri.
Naam. Naam. Mazuri. Naam. Naam.
La shaka kwamba hili jambo ni zuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda mtu kujiweka katika hali nzuri,
Allah jamilun yuhibbul jamal.
Naam.
yuhibbu aljamal. Naam, lakini shida iko wapi? Kwamba tukajishughulisha sana na yani nje yetu vile ilivyo, tukaghaflika na undani wetu vile kulivyo.
Kuliko.
Kwa hivyo kama vile wewe unavyopenda yani kuonekana kwamba umekaa vizuri, umekaa smart, ukawa unakula chakula kizuri ili mwili wako uwe mzuri, Unavaa yani mavazi mazuri ili uonekane kwamba umependeza. Basi kadhalika na nafsi pia inahitaji kuangaliwa. Kama vile mwili wako unavyohitaji kuangaliwa, nafsi yako kadhalika inahitaji kuangaliwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Surah Shams, qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule mwenye yani kuitakasa nafsi yake. Imamu Tabari katika kuifasiri aya asema, yani mtu kujitakasa nafsi yake na kukaa mbali na maasi na mambo ambayo yenye kumudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hivyo nukta ya kwamba sisi kuiangalia nafsi zetu ni muhimu sana, na hili jambo sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walifahamu zaidi. Mtu alikuwa yani mpaka imefikia kiwango, tusoma katika hadithi, yani katika kisa yani iliyopokelewa na Muslim katika kisa mashuhuri ya Handhala.
Naam. Naam.
Handhala aliwahi kutoka siku moja akasema, nafaka Handhala, nafaka Handhala, Handhala amekuwa ni mnafiki.
Naam. Naam.
Masahaba akashtuka, kuna nini tena? Mbona tena Handhala asema amekuwa mnafiki?
Nafi.
Kumuuliza yani wama dhak, akasema kwamba tunapokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akitukumbusha kuhusu janna na nar, imani zetu zinapanda, lakini pale tunaporudi manyumbani kukaa na ahli zetu na watoto zetu tunasahau masala haya, tunaona imani sasa inaanza kupungua.
Pungua.
Sasa pale akajiona kwamba ashakuwa mnafiki tayari. Kwa hivyo sahaba akamwambia, ikiwa wewe yani unashtaki kuhusu jambo fulani, basi sote tushtaki kuhusu hilo hilo jambo moja. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamweleza, ya Rasulullah, Handhala, yani wakamweleza kwa ufupi vile yani ilivyotokea.
Sawa. Ilojia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ingekuwa nyinyi yani ile imani zenu zinadumu saa zote katika hali hiyo, basi malaika wangeshuka wakakaa na nyinyi hasa wakaishi na nyinyi.
Subhanallah.
Kisha akasema walakin yani saatun wa saa, yani imani ndo ilivyo, saa zote inapanda, saa zote inashuka.
Saa kwa saa.
Kwa hivyo sisi kama Waislamu ni muhimu kufahamu hilo kwamba imani zetu zinapanda na zinashuka. Sasa pale mtu anapojijua nafsi yako, mimi sasa bwana imani yangu imeshuka, vipi utaweza kuipandisha ile imani yako?
Naam.
Tumefahamiana, sio?
Naam.
Ndio turudi katika nukta kwanza niliyosema kwamba kadhalika nafsi inahitaji kuangaliwa.
Naam.
Ikiwa mwili wako wewe wajua, mimi sasa mwili wangu umechoka, nataka kupumzika, ama leo wajiona una homa kidogo, tafuta dawa.
Naam.
Kadhalika nafsi yako ni lazima lazima sisi kuifahamu nafsi zetu. Naam.
Naam, wallahi ni mwelekeo mzuri aliotoa Alakh kwamba tufahamu, yani kwamba ni umuhimu zaidi mtu kuwa tayari kuifanyia muhasaba nafsi yake, kama vile tunavyojiangalia madhari yetu na ndani yetu pia tuweze kuangalia na kuchunguza.
Nafikiri katika
Pengine Alakh Muhammad, pengine ulikuwa na mudakhala kidogo katika hili.
naam, ilikuwa kuna dua moja ilikuwa na ningesisitiza tuwe tunapenda kuiomba ni Allahumma ja'al sariratana khairan khairan khairun
Naam. Naam.
Khairan khairan.
nahnu khairan min alaniyatina. Mwenyezi Mungu atujalie yani usiri wetu ni bora kuliko udhahiri wetu.
Dhahiri
Yani siku zote wewe ukiwa peke yako wewe kwa bora zaidi kuliko vile watu wanapokuona ukiwa na watu.
Naam.
So hiyo dua inshallah pia ni muhimu sana tuwe kila mara tuikariri, Allahumma ja'al sariratana khairan min alaniyatina.
Naam.
Naam, naam. Kwa ufupi kabisa ni kuomba sana Allah Azza wa Jalla atufanyie yani yaliyo ndani ya roho zetu yawe ni mazuri, na sana tena yawe mazuri zaidi kuliko yaliyomo nje.
Asante. Sahihi.
Kabisa.
Naam.
Na kwa sababu yaliyomo nje yaonekana, lakini yaliyomo ndani hayaonekani.
Inaonekana.
Kabisa
Na siku zote kitu kinachojificha chafaa kiwe kizuri zaidi kuliko kinachoonekana.
kabisa. Nasemekana kwamba ikiwa wataka yani unje wako uwe ni bora, basi suluhisha undani wako.
Na
Maanake automatically ikiwa utasuluhisha undani wako, basi na wewe kwa nje utakuwa ni mzuri kabisa.
mzuri. Naam.
Anasema Saidna Umar, nafikiri anasema aslihu alaniyatikum lituslihu.
Madhahiri
Nimesahau wallahi kusema kweli, lakini anasema hivyo anavyosema Ibrahim kwa
suluhishe.
suluhisha ndani ndani
Suluhisha undani wako na nje wako, naam,
naam.
mtengezee. Na pengine nikija kwa Alakh Abdullah, pengine sasa tumepanga malengo, tumefight temptations,
utakuwa sawa. Naam.
Naam.
Sasa walillahi alhamd, pengine Allah azza wa jalla amejalia Ramadhan tumefunga vizuri na tunaendelea vizuri. Sasa pengine hii muhasaba accountability tutaanzia wapi? Tutaangalia yani pengine labda ni pale tulipoanza, pengine kwa siku Kwa ile siku iliyopita ikimalizika, mtu afanye muhasaba, ama kwa wiki ama baada ya Ramadhani ikiisha. Pengine utupe mwelekeo kwa ufupi kabisa kuhusiana na jinsi gani tutafanya muhasaba katika mwezi huu wa Ramadhani.
Naam, kwanza kuhusu muhasaba, vile kulingana na ufahamu wangu ni kama kusema muraqabatu nafsi, ndio kuangalia vile nafsi yako unavyotenda zile ibadat, na bila shaka katika kutenda ibadat lazima mtu atakuja atakosea kufanya zile ibada, ama utafanya ibada kisha utakuja utateleza kidogo.
Naam.
So kama Muislamu yataka usikubali yani shetani akushinde. Sisi tunasema kushinde mara mbili. Ikiwa mfano ulikuja ukateleza, so never be twice. Ikiwa shetani uliteleza kidogo, alifanya uteleza kidogo, basi usivunjike morali ukaona kama mimi nishafanya kitendo kibaya, basi ile amal bora yani kama ukakuachana nao, la, rudi utubu kwa Mwenyezi Mungu na uendelee na amali kama zile, usiwe kurudi nyuma.
Naam, Naam.
Naam, na pia ningependa kusema kwamba amal yani mtu asibabaike kwa sababu shetani azakuja akamwambia pengine wewe wafanya amali fulani kwa sababu ya riaa, kitu kama hiyo. Nakumbuka aya Mwenyezi Mungu anasema rabbukum a'lamu bima fi nufusikum takunu salihina innahu kana lilawabina ghafura. Kwa hivyo wewe tekeleza tu, uwe na nia kwamba mimi nafanyia ikhlas kwa Mwenyezi Mungu. Ile masawi za shaitani mtu awe asizingatie, asikubali zimshawishi zile masawi za shaitani.
Sasa pengine kwa ufupi, kulingana na swali nilipouliza, unakusudia mtu afanye muhasaba kila baada ya amali aliyoitenda, kisha anapofanya muhasaba kwa amali kama ile asivunjike moyo iwapo ataona kwamba amekosa, aendelee kufanya. Kwa hivyo yani mapendekezo ni
muda mzuri naona mtu kufanya muhasaba ni ile wakati mtu anapokuwa anataka kulala kila usiku.
Naam.
Mtu akiwa yuko atakulala akaya afikirie zile events alikuwa akifanya throughout the day, mfahamu, kisha aone mahali fulani alifanya sawa, mahali fulani anataka kuboresha, mahali fulani aliteleza, jaribu kuachana nazo, Naam.
kujirekebisha. Katika nukta aliyogusia Akh Abdullah, na ningependa kuisisitiza zaidi,
Naam. Naam.
pale mtu anapokosea,
Naam.
kusema kweli, yani vijana tunakuwa ni wepesi si kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ukiangalia ni tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun, kila binadamu ni mkosa, lakini akasema mbora wa wale wenye kukosea ni wenye kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu alijiwekea mpangilio wake afanye amali za kheri, ajitahidi na akaweza, walillahi alhamd, akajitahidi akafanya amali za kheri, huenda akaja akateleza akakosea. Je, ina maana kwamba sasa wewe yani you give up, uachane kabisa na Ramadhani yako iishe kwa sababu la kosa moja?
Na
tusisahau kwamba sheitani saa zote anajaribu kumpoteza yule mwanadamu, akijua kwamba wewe kweli yani unasikiliza zile yani wasawasa shaitan, atakujia na mlango huu, wewe bana, Ramadhani nzima wa maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo zilizobakia achana nazo. Kwa hivyo chunga sana ndugu yangu Muislamu, ikiwa utajiona kwamba wewe umekosea ukamudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi, fahamu ya kuwa hata ile maasi ikawa ni kubwa vipi, kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwendea kwa tauba, nia yako ikawa kweli wewe watubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwe na shaka kwamba atakusamehe.
Kisha pengine kuingilia kidogo, kando na kusamehewa Allah Azza wa Jalla, mtu anapofanya tauba ile tendo baya hulibadilisha, kama alivyosema katika Sura Al-Furqan kwamba analibadilisha linakuwa Jema.
jema. Naam. Naam, kwa hivyo ni muhimu sana mtu yani kulifahamu hii nukta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arhamur rahimin. Wewe pale pengine unapomkosea mama yako, ukija kumwomba msamaha atakataa msamaha wako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehma kubwa zaidi kuliko rehma ya mama. Kwa hivyo hii nukta ni muhimu sana sisi kufahamu kama vijana. Kukosea it doesn't mean kwamba sasa wewe maisha yako ishaisha ama Ramadhani yako ishaisha. La, hata ukakosea, tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya amali za kheri.
Kwa hivyo yani badilisha amali za yani zile ile maasi kwa amali za khair, asa ikawa ile wewe kukosea ni rehma kwako wewe. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema kuna baadhi ya watu wanafanya maasi wakaingia peponi, na kuna wale watu ambao wanafanya kheri wakaingia motoni. Akaifasiri maneno haya akasema, yule alofanya maasi akaingia peponi, baada ya kufanya maasi akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha, akawa saa zote yeye anafikiria ile maasi, anaomba maghfira, analia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa sababu yeye kuingia peponi. Na yule mwingine akafanya kheri, akawa na ujub na nafsi yake, mimi ni bora kuliko hawa, hawa wataniambia nini, mimi ni mimi kwa hii kheri ambayo mimi nafanya. Ikawa ile ghurur na ile ujub ikawa ni sababu kwake yeye kuingia nayo motoni. Kwa hivyo ahibati fillah, tusikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata ikiwa katika haya masiku yaliyobakia katika mwezi wa Ramadhan umekosea, yani umetoka timing kama wanavyosema vijana, usikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ikawa hii ni Ramadhani yako ya mwisho, ukamalizia kwa tauba, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa ni msafi. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika jambo kama hilo.
Pengine kuongezea kidogo hapo ni kwamba tufahamu kama alivyosema Allah, la taqnatu inna Allaha yaghfiru dhunuba Kwa hivyo hii ni mwelekeo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa na kutuita.
min rahmatillah. Naam, jamia.
Kisha vile vile Allah katika aya nyingine anasema wallahu yuridu
an yatuba alaykum,
Allah anataka yani kuwakubalia toba zenu, lakini wale kisha anatuelekeza ni kwa wale mapenzi na kutuonea yani kutuhisi kwa upole kabisa na kutuambia kwamba wale wengine hawatakii kheri, wataka muzidi kufanya madhambi, lakini yeye anataka kufanya. Kwa hivyo huu ni mwito kwamba Allah azza wa jalla anatupatia sisi na ni lazima tutumie na kurudi kwake, kama vile Allah alivyochagua baadhi ya masiku kuwa ni mema, akachagua baadhi ya miezi kuwa ni miezi mitukufu, akachagua Ramadhani pia ni mwezi ambao ni mwezi wa kheri kabisa katika miezi yote iliyomo katika mwaka.
kufanya
Kwa hivyo ni chance ambayo ametupatia, na ni lazima kwa chance wanavyosema lazim min alfursa an yuqtana, lazima itumiwe vizuri. Kwa hivyo ni umuhimu wetu sisi kutumia chance kama hii kuwa na juhud na kufanya jidia katika kutenda amali zilizokuwa za kheri, na tusijione sisi ni wanyonge, bali tujione kwamba sisi Allah azza wa jalla anatuita na kutupenda na kutuonyesha njia iliyokuwa sawa. Kwa hivyo hii ni ndio ningependa pengine kidogo kuendelea nayo.
Naam.
Naam. Pengine kumalizia kama tutaweza kupata yani kumalizia ile nukta tuliosema kwamba ni kufanya accountability na vipi tutadumu katika hizi amali hata kama baada ya Ramadhani, pengine kwa dakika
baada ya Tuanze kwa Lakh Muhammad, alafu tutaendelea hivi inshallah. Naam.
Wallahi, kuendelea na amali ni uzoefu wako unavyoifanya ndani ya Ramadhani ndio itakuwezesha kuendeleza katika Ramadhani. So ni kufanya tu kwa bidii inshallah na ikhlas, kwa kufuatilia vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, maanake ndani ya mwezi wa Ramadhani ndo Mwenyezi Mungu kama anawachagua wale waja wema pia. So ni hivyo, tuendelee
kujizoesha, kama vile ulivyoanza Ramadhani usiwache, isiwe Ramadhani imeisha na wewe pia
Tutumie yani ni fursa ya taghyir, kubadilika.
La shaka kwamba Ramadhani yani ni fursa kama ilivyosema, ni madrasa. Mtu anaanza pale ibada fulani kwa hafanyi, akaanza kufanya pale during Ramadhani, basi baada ya Ramadhani dumu nazo, isiwe Ramadhani imeisha na wewe umeisha kama alivyosema Muhammad. Katika wasia wangu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomkubali mtu Ramadhani yake, anamwafikia baada ya Ramadhani kuendelea na ile taati, anamwafikia kuendelea na zile taa. Kwa hivyo jiangalie wewe mwenyewe nafsi yako. Je, mimi Ramadhani hii yaenda kuisha? Je, kuna changes mimi katika maisha yangu ama hakuna changes? Ikiwa umeiona kwamba iko changes, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya Ramadhani endelea na hizo taa. Ikiwa unajiona bado hujapata changes zote, basi bado muda unao, tumia haya masiku yaliyobakia katika kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo kama vijana, madamu umeweza kufunga katika mwezi wa Ramadhan, hii imekuonyesha kwamba wewe unaweza kufunga hata baada ya Ramadhan. Kwa hivyo hii sita ya Shawwal tujaribu kadri ya uwezo wetu sisi kuifunga. Funga siku moja, siku ya pili pumzika, siku ya tatu funga, Alhamisi, Jumatatu, eh? Bora tu ile Shawwal iwe umeipata kabla kuisha. Naam.
Naam, wallahi mwelekeo mzuri kwa vijana waweze kuchukua hamu ya kutekeleza kheri kama hizi ambazo tunapatiwa na ndugu zetu hapa. Pengine kumalizia upande wa wangu wa kushoto, ikiwa na Lakh Abdullah hapa, na yeye aweze kutupa yani wasia wake.
Naam.
Naam.
Mi ningependa kusema yani baada ya Ramadhan kuisha, kama vile mtu alikuwa anajaribu kujizuia na mambo mbaya na kampani mbaya, vile vile baada ya Ramadhan kuisha mtu asirudi katika ile vitendo alikuwa navyo kabla ya Ramadhan. Vile vile awe na consistency baada ya Ramadhan. Vile vile ibadat, hata kama utakuwa huzifanyi zote vile alikuwa, ujaribu angalau nusu yake, naam, iwe wazifanya fanya. Pia ujaribu kama youth, ujaribu kuangalia vijana wenzako ambao wana himma upande wa dini, ujaribu mkutane vile, yani ufanye suhba na wao kuliko kurudi katika wale marafiki zako wa nyuma, iwe tena kama Ramadhani imeenda bure. Naam.
Kwa hivyo kusudia ni tumia Ramadhani iwe ni turning point yako.
Naam.
Baada ya Ramadhani usiregelee pale ulipokuwa huko.
Mwanzo, naam.
Ramadhani iwe ni turning point pale pale, kisha Ramadhani uwe ni mtu mwingine tofauti.
Naam.
Naam, wallahi nasaha kumtu kabisa hizo tulizozipata kwa ndugu zetu. Tunaomba Allah Azza wa Jalla awe atakuwa ni amali hii ameikubali kwa kutuwezesha kukutana na kutoa yale tulionao walau ni kwa machache, na hiki ikiwa ni kipindi chetu cha mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hamu yangu kubwa ni kuelekezea sisi vijana tunaotazama yani mazungumzo kama haya yaliyokuwepo baina yetu sisi, basi iwe ni njia ambayo itatufaidisha sisi na itatuonyesha sisi mwelekeo uliokuwa sawa ambao anaotaka Allah Azza wa Jalla. Kitu muhimu tunachohimizwa kama tulivyohimizwa ni kwamba tuzidi na tukithirishe katika adhkar na dua, tumuombe Allah Azza wa Jalla tuwezeshe katika haya na awe ni mwenye kutusaidia na kutupa mwongozo katika haya ambayo tuliyoyazungumza. Vile vile tumuombe Allah Azza wa Jalla ajalie kwamba sisi tulioko hapa tuwe tumepata faida zaidi kama wazungumzaji, na tuwe itakuwa ni hamu kwetu sisi kwanza kujibadilisha kabla wenzetu hawajakuwa ni wenye kuyasikiza na kuyafuata haya. Na wapendelea kuwa muweze kutembelea chaneli yetu ya Malindi Youth Projects katika YouTube, muweze kulike pale na kusubscribe na kupitia zile video zilizoko pale zenye faida. Kuna mhadhara pale ambayo yameweza kuwekwa katika channel kama ile. Vile vile na ningependelea tuwe ni wenye kufuata mitandao yetu ya kijamii, kufuata katika mtandao wa Facebook Malindi Youth Projects, mtandao wa Instagram malindi.youth.project na vile vile YouTube kwa ujumla, tuweze kufuatilizia ili tuweze kushajiishana na kufuatiliana katika mambo haya yaliyokuwa ya kheri. Na muomba Allah Azza wa Jalla ibariki kazi kama hii na aweze kuwabariki wote waliohusika katika kutekeleza na kuchukua na kutengeneza kipindi kama hiki, basi iwe ni mizani ya hasanati yao siku ya Kiyama. Allah Azza wa Jalla ijalie amali hii iwe ni amali ya kheri na iwe ni sadaka jaria kwetu sisi sote, na iwe pia ni elimu ambayo itaendelea kuchukuliwa hata baada ya sisi kuondoka hapa duniani. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.